Kali kuliko upanga wote ukatao kuwili na choma. Inagawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyoko ndani yake. Neno lako ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Tunatuma neno lako ili lituponye na kututoa katika maangamizi yetu. Neno lako lina uzima ndani yake, ni moto, ni nyundo. Linapotembea katikati yetu linatuosha. Neno lako linatuhekimisha, linatuadibisha, linatuhekimisha. Jioni ya leo tunatamani tusikie maneno ya uzima kutoka kwako, e Bwana, kupita kwa mtumishi wako. Sema na sisi, Roho Mtakatifu, fungua akili na ufahamu wetu tuweze kusikia uponyaji kutoka kwako. Tukitoka mahali hapa tuseme Bwana ulikutana sisi katika neno na mausia yako. Heshima na sifa ni zako, mamlaka na enzi ni za kwako, na neno la uzima ni lako. Kwa hiyo tunakurudishia utukufu na heshima kwa sababu umestahili, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tukae katika uwepo wa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba tusimame tuimbe ule wimbo namba 14, Yesu kwa imani. Lakini tukiimba huo wimbo tuimbe kama maombi, si ndio? Naomba tuimbe kama ni maombi yetu kwa Mungu. Yesu kwa imani. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako. Mungu, tunajua uko mahali hapa kutuhudumia. Karibu Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu utufundishe. Tunahitaji Mungu kukuamini na kutumaini katika maisha yetu. Asante Mungu kwa maana umetuumba kwa sura na kwa mfano wako. Asante kwa sababu ukachukua gharama ya kutukomboa kwa kufa pale msalabani, ili kwa imani Tuweze kuokolewa na kurithi ufalme wa mbinguni. Jioni hii Mungu, nataka kukuomba uwe pamoja nasi ukatufundishe neno lako kwa ajili ya kuijenga imani yetu na kuituimarisha na kutusimamisha ili tuweze kutembea katika maisha yetu Mungu, tukitumaini kwamba siku moja Mungu tutakuja kwako na kurithi ufalme wa mbinguni. Asante Yesu, sasa sema na watumishi wako kupitia kwenye kinywa changu kitakaswe na neno lako hili Mungu liweze kumfaa kila asikiaye katika jina la Yesu. Amen. Naomba tukae. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nianze na kushukuru uongozi wa New Life in Christ kwa kuona kwamba naweza nikasimama nikazungumza somo hili ambalo ni kubwa sana. Unapozungumza imani ya Ibrahimu, manake unazungumza mtu ambaye Biblia inamtaja kwamba ni baba wa imani, na unamzungumzia mtu mkubwa sana. Na nianze na hili somo ambalo tumepewa katika kitabu cha Warumi, ule mlango wa 4 mstari ule wa 17 mpaka 22. Lakini nitahadharisha tu kwamba pamoja na kusoma mlango wa 17 mpaka wa 22 ni vizuri tukaendelea mpaka mwisho, lakini pia ni vizuri kwa wakati wako usome mlango wote wa 4 wa kitabu cha Warumi kuhusu imani ya Ibrahim. Kuanzia ule mstari wa 17 neno la Mungu linasema hivi: nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Ninaomba tunapokwenda kusoma tusoma polepole, lakini nataka kuna maneno ambayo uunderline uendelee kuyatafakari. Na katika mstari wa kwanza nataka useme Mungu mwenye kuwahuisha wafu ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako, si ndio wapendwa? Naye Ibrahimu aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Kuna vitu ninataka upate tena katika hapa kwamba akitarajia yasiyoweza kufanya nini? Kutarajiwa. Na anapotarajiwa hivyo ni ili yeye ahadi zile ambazo amepewa aweze kuwa ni baba wa mataifa mengi. Alafu akasema na ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Kwa hiyo baba wa mataifa mengi ni katika uzao. Na akasema kwenye mstari ule wa 19 kwamba yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokwisha kufa. Wakati huo anafikiria miaka 100 ya uzee. Alafu analifikiria pia na tumbo la nani? La Sara, wakati huo akiwa na miaka 90. Of course alikuwa 99 na huyu mwingine alikuwa na 89. Mstari wa 20 unasema, lakini akiiona, sasa nataka ushike pale ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kuyafanya yale aliyoahidi. I wish kama hii ingesema ni mstari wako tu. Ni kama Paulo pale kwenye Wafilipi 4:13 anaposema nayaweza mambo yote katika Yesu Kristo anitiaye nguvu. Na aliamini Ibrahimu akisema kwamba Mungu anaweza kuyafanya yote aliyofanya nini? Mungu aliyoahidi. Na mstari wa 22 anasema, na kwa ajili hiyo ikahesabiwa kuwa ni haki kwake. Ningetaka niendelee mbele kidogo. Ukisoma ule mstari wa 23 anasema, lakini haikuandikwa kwa ajili yake tu kwamba ilihesabiwa haki kwake. Mstari wa 24, bali pia ni kwa ajili yetu mtakaohesabiwa vivyo hivyo sisi tunaomwamini Yesu Bwana wetu katika wafu.
Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na muda ningekwambia mpigie tu Yesu makofi, kwa maana imani hii haikuhesabiwa tu kwa ajili ya Ibrahimu. Ahadi hizi hakupewa tu Ibrahimu na wale ambao watahesabiwa haki baada yake, na tunajua kwamba sisi tunahesabiwa haki katika kumwamini Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulipokuwa nimepewa hata hii topic ya kusema nizungumze habari ya Ibrahimu, unaposema imani ya Ibrahimu, nikafikiri unaanzia wapi? Kwa sababu unaposema imani ya Ibrahimu lazima ujue hiyo Ibrahimu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nikupitisha kidogo kuangalia kwa ufupi tu historia ya Ibrahimu, alafu tutamuona alipita katika ngazi zipi. Tunajua Ibrahimu alizaliwa katika nyumba ya baba mmoja anaitwa Baba Tera, na yeye Baba Tera aliishi katika nchi inaitwa ni Uru wa Wakalidayo, Mesopotamia, sasa hivi inaitwa ni Iraki. Haya ndiko ilikuwa origin yao. Lakini pia Ibrahimu yeye ni kizazi cha 10 kutoka kwa Shemu, Shemu akiwa ni mtoto wa Nuhu. Na tunajua kwamba katika kizazi cha Shemu kilibarikiwa na Mungu, walimheshimu Mungu. Lakini hapo katikati unaambiwa katika ile kipindi tangu Nuhu mpaka kija kipindi cha Ibrahimu, ilikuwa ni kipindi ambacho watu hawakumwamini Mungu. Hapo katikati walimwacha Mungu, wakaanza kuiabudu miungu mingine. Kwa hiyo Mungu anapokuja kumuinua Ibrahimu, anamuinua kama mtu ambaye sasa atakaa asimamishe taifa ambalo litakuwa linamjua Mungu na Mungu akitembea pamoja nao. Lakini hapo katikati kipindi hiki kulikuwa hakuna watu. Nakumbuka hapo katikati walipita kina Nimrod, si unakumbuka? Kwa hiyo watu waliabudu miungu, na baba yake Tera aliabudu miungu ng'ambo ya mto Frati, na hii miungu ilikuwa ni mingi, lakini Mungu mkubwa sana alikuwa ni Mungu Mwezi. Ibrahimu anaitwa ni rafiki wa Mungu. Ukisoma Yakobo ule mlango wa 2 na mstari wa 23b pale. Lakini pia anaitwa ni baba wa mataifa mengi. Na pia anaitwa ni baba wa imani. Hawa ni wanaitwa ni mababa wa imani. Lakini anatajwa kwamba ni baba wa kwanza katika Waebrania kama baba mkubwa, baba wa imani. Lakini tunafahamu Mungu alimuita Ibrahimu. Sasa ukisoma kwenye Biblia unaona mahali ambapo unaona Ibrahimu anaitwa ni katika ule mlango wa 11. Sema ule mlango wa 11 unaona si Ibrahimu pale, unamwona Tera akamtoa Ibrahimu pamoja na Lutu pamoja na Sara, wakaondoka ili waende Kanaani. Unaona pale pameandikwa hivi, sio? Alafu ukija kwenye ule mlango wa 12 mstari ule wa kwanza ndipo unaona kwamba Mungu anamuita Ibrahimu, anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe ni baraka. Alafu ule mstari wa 4, Ibrahimu akatii akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Wakati huo anasema alikuwa miaka 75 alipotoka wapi? Harani. Lakini ukweli ni kwamba pamoja na chronology hii ya kuandika kwenye Biblia ni kwamba Ibrahimu hakuitwa kwenye ule mlango wa 12, alikuwa ameitwa kabla. Na inawezekana sasa, sijui haikuandikwa vizuri, lakini inavyoonekana si Tera alimchukua Ibrahimu, yamkini ni Ibrahimu alimshawishi baba yake waondoke, maana safari ilikuwa ya kwenda wapi? Ya kwenda Kanaani. Lakini inathibitishwa pia kwenye Biblia. Yohana, ukisoma Yoshua ule mlango wa 24 mstari wa 3, Mungu anasema nikamtoa Ibrahimu toka ng'ambo ya mto. Kwa maana nyingine ng'ambo ya mto maana yake ni Frati. Alafu kuna vitu kwenye Biblia vinapendeza kidogo. Unaposoma ng'ambo ya mto, usichukulie tu kienyeji. Ng'ambo ya mto, akamtoa kwenye ng'ambo ya mto. Unajua Waisraeli kuingia Kanaani walivuka mto. Unajua na sisi kuingia mbinguni tunavuka kuingia mbinguni. Kwa hiyo kuna Maneno kwenye Biblia ambayo usiyachukulie kienyeji sana. Anasema nilimuita, anapokuwa specific akisema nimemuita kutoka ng'ambo ya mto Frati, ana maana ujue kwamba walivuka mto, ni safari ya kutoka upande huu na kuingia upande mwingine wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonekana ni Ibrahimu alimshawishi baba yake, au inawezekana kwa namna fulani waliondoka, lakini ukweli ni kwamba Ibrahimu aliitwa kabla. Kwa maana Mwanzo pia 15 mstari ule wa 7 unasema, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ili nikupe nchi hii. Kwa hiyo Bwana anasema nimekuita kutoka wapi? Kutoka Uru, sio kutoka Harani. Na Matendo ya Mitume 7 ndio anafafanua vizuri zaidi ule mstari wa 2 mpaka wa 4, anasema Mungu aliyemtokea Ibrahimu alipokuwa Mesopotamia. Sasa anakuwa very specific hapa. Kabla hajakaa Harani, ndipo mstari wa 4 ndipo akatoka Ukaldayo. Kwa hiyo Mungu alimtokea kabla hajatoka wapi? Harani. Kwa hiyo unaweza kusoma ule mlango wa 12, 11 ukaona ni Tera alikuwa na ile safari, lakini ukweli ni kwamba Mungu alimchukua, alimwita Ibrahimu akiwa bado yuko wapi? Mesopotamia, akiwa yuko bado nchi ya Ukaldayo. Lakini tunajua kwamba katika safari hii waliondoka, walipofika Harani ikawa nini? Ikawa safari ikaishia pale. Sasa haiwezekani kwamba Tera ndio alikuwa na hiyo safari, kwa maana kama Mungu alimuita Tera angemfikisha Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua kwamba alikwenda, alipofika Harani, inawezekana Harani inaonekana mji ulikuwa na biashara nyingi, inawezekana alikuwa na biashara, lakini tunajua kwamba Tera alifariki pale akiwa na miaka 205. Kwa hiyo mambo ya Mungu mara nyingine unapoyasoma hakukusudia, inawezekana kwamba hawa waende naye, na tutayaona baadaye huko mbele ya safari kwamba yeye akaishia safari pale. Aliyeitwa ni Ibrahimu, na Mungu alimtaka aende, aondoke na aende kwenye nchi ile ambayo Bwana alikusudia aende. Kwa hiyo akafa pale, na ndipo Bwana anakuja kumwita sasa kwenye mlango wa 12, anamwambia sasa, wewe toka, nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likasema akaondoka akaenda na asijue aendako. Sasa imani ya Ibrahimu inaanzia hapo, kule kuitwa na asijue anakokwenda. Sasa sijui kama umewahi kuitwa kwa namna hiyo, na tunaposema neno la Mungu, ningeomba ulitafakari kwenye maisha yako. Inawezekana tu umeshaitwa kwa namna hiyo, kwa staili hiyo, au umeshajikuta mahali pengine uko mahali na usijue kwamba Mungu amekuita. Lakini mara nyingine unapojikuta uko mahali, hakuna kitu mbele za Mungu kinaitwa ni by accident. Si tuko sawa sawa? Hakuna kitu kinachoitwa nini? Ajali. Unapojikuta yamkini Mungu amekuita, swala ni kujua kwamba kwa nini anakupeleka Kanaani na ni kwa nini upo mahali ambapo upo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapoitwa tunaona anapewa ahadi tatu. Nazungumzia bado Ibrahimu. Ahadi ya kwanza anaambiwa nitakupa ardhi, maana yake nitakupa nchi. Ukiangalia Mwanzo 13 ule mstari wa 14 anasema baada walimaliza kutengana na Lutu, Mungu anamuonyesha nchi. Sasa kwa nini anasema baada ya kutengana na Lutu? Unakumbuka hapa ni kipindi kile ambacho Lutu baada ya kuwa na mifugo mingi, na yeye kuwa na mifugo mingi, wakafika mahali wakaanza wafanyakazi wakagombana, wakafika mahali wakaelewana kwamba jamani, tusigombane, sisi ni ndugu, wewe chagua unakotaka kwenda. Lutu akachagua kwenda kwenye bonde kule Sodoma, na yeye akabaki pale Kanaani. Anasema Biblia inasema baada ya kutengana na Lutu ilibidi aachane, baba yake akamwacha Harani, na hapa ikabidi atengane na Lutu. Ndipo Mungu anamuonyesha mipaka ya nchi ya ahadi aliyomwitia. Ndio anaanza kumwambia, angalia, kutoka kwenye mto wa Misri mpaka ule mto mkubwa wa Frati. Anamwonyesha mipaka, anasema hiyo ndio nchi ambayo nimekupa wewe. Nafahamu najua ambapo ameendelea kusema, ukiangalia ule mstari wa 17 anampa masharti ya kutembea, tembea katika eneo lote hili ukaione hiyo nchi. Na sijui alichukua muda gani kutembea kuanzia Frati mpaka Misri, na alitembea, Mungu alitembea, tembea nchi yote. Maana yake ni kwamba alikuwa anamkabidhi nchi. Na mara nyingine tunaona Mungu akimwambia Yoshua, akimwambia hatua zako zitakapokanyaga nimekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni kuteka katika ile nchi. Kwa hiyo akatembea ile nchi akamaliza. Lakini baada ya kumaliza, ahadi nyingine ambayo Mungu anamwambia ni kwamba nitakufanya uwe ni taifa kubwa. Taifa kubwa, ukiangalia kwenye Rumi ule mlango wa 4 na 17, Mungu, neno la Mungu linasema nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Jambo la tatu la baraka, Mungu amemwambia kubariki, nitakubariki. Wewe utakuwa baraka na watabarikiwa wengi kwa ajili yako. Warumi ule mlango wa 4 na ule mstari wa 16, ahadi iwe imara. Mungu anaendelea kusema sio kwa ajili ya wale wenye torati, ila na kwa wale ambao watakuja mbele wanaoiamini imani ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwa maana nyingine ni sehemu ya baraka zile za Ibrahimu, na sisi ni warithi, na Biblia inasema wazi kwamba sisi ni warithi wa baraka zile za Ibrahimu katika kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingine tunapofikiri kwamba ni taifa lile la Israeli, Waisraeli kwa ujumla wao ndio waliobarikiwa, sio wao peke yao, na wale watakao kuja nyuma, watakao kuwa na hii imani katika Kristo Yesu, na ninyi tunarithi nini? Baraka za Ibrahimu. Ingawaje kuna tofauti kati ya taifa lile kama taifa la Israeli lina baraka zake kipekee kama taifa, bado linaendelea kuitwa taifa la nani? La Mungu. Lakini kama watu wanaoamini, kama hawamwamini Mungu, wanamwamini Yesu Kristo, wamebarikiwa sawasawa na sisi tulivyobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi alizopewa Ibrahimu zikawekwa kwenye agano. Sio kwamba tu alipewa, lakini zikaingizwa kwenye agano. Mwanzo 15 ule mstari wa 18. Siku ile Bwana akafanya agano naye akasema, nimewapa uzao wako toka mto wa Misri hadi mto wa Frati. Unajua hili ni agano. Na akaendelea kusema katika ule mlango wa 17 mstari wa 2 akasema, nitafanya agano nawe, nitakuzidisha sana sana. Alafu anaendelea kusema ule mstari wa 4 anasema utakuwa baraka, utakuwa baba wa mataifa mengi, utaitwa. Na hapo akabadilishwa jina, ndipo akaitwa nini? Abraham. Na unakumbuka kila mtu ambaye Mungu alifanya agano naye alimbadilisha jina na kumpa jina jingine. Nafikiri tunakumbuka hilo. Ni ishara ya agano. Mungu anaagana naye baba wa mataifa. Akasema agano langu nilitaifanya imara, nchi yote ya Kanani, nchi yote ya Kanani itakuwa ni milki yako milele. Unajua sasa hivi tunaona amechukua kipande kidogo, si ndio? Na mara nyingine nafikiri tunatatizika sana tunapoona hivi vita, tunaona Gaza kila wakati. Vile vita havitaisha mpaka watakapokuwa wamemiliki eneo lote. Na inasadikika kwamba hapo nyuma kwenye vita vikuu Israeli watachukua mipaka yote kama Mungu alivyoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu haiwezi kudondoka, wataiona physically kabla. Na baada ya kufanya hivyo, unakumbuka ishara ya agano ikawa ni tohara. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunalibeba hilo ishara ya agano kwa njia ya Kristo Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, na sisi tunaingia katika agano hilo kama alivyoingia uzao wa Ibrahim. Jambo jingine ni kwamba haya maagano yalitimizwa, yametimia. Ukiangalia Kutoka ule mlango wa 12 ule mstari wa 41, unaona Mungu akitimiza ahadi yake ya kuwatoa wana wa Misri, wana wa Israeli kutoka Misri. Na unakumbuka alipomwahidia nchi, alimwambia hii nchi haitakuwa ya kwako sasa, itakubidi usubiri mpaka ipite miaka mingapi? Miaka 400. Lakini ulipofika miaka 430, neno la Mungu kwenye Kutoka 12:41 tunaambiwa kwamba majeshi ya Bwana yote yalitoka Misri na Bwana akatoa kutoka Misri.
Ahadi ikatimia kwamba wanarudi kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa ni baba wa mataifa tunafahamu kwenye mle mlango wa Mwanzo 21 mpaka mstari wa 2, Sara alipomzalia Abraham uzao ulianza na mataifa yale yaliyo kwamba kuanzia Isaka umekuja Yakobo, Yakobo akaanzisha taifa la Mungu mpaka sasa Israeli. Lakini na sisi tunaitwa ni mataifa, si ndio? Efeso ule mlango wa 5 na mstari wa 3 wa 6, mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapozungumza imani ya Ibrahimu imezaa hata na sisi kuingia katika imani hiyo na kuiamini Injili na kuingizwa katika baraka na ya Ibrahimu na katika urithi. Lakini nikafikiri kwamba tusiishie tu hapo kwenye historia. Hebu tuangalie huyu mtu wa imani, safari zake na changamoto alizokutana nazo. Na nilipokuwa nasoma nikashangaa sana kwamba mara nyingine ni rahisi sana kusema Ibrahimu ni baba wa imani, lakini alikuwa mtu kama sisi, unajua, mwanadamu kabisa kama sisi. Ukisoma Ibrahimu, changamoto zake zilikuwa kama nne. Ya kwanza, unajua yeye alishatoka baada ya kutoka Harani akafika mpaka Betheli, akafika kwenye nchi ya Kanaani, akakaa pale. Akiwa amekaa Kanaani, Biblia inasema njaa ilitokea kubwa, naendelea kushuka kusini, akaamua kwenda Misri. Sasa ukiangalia mtu aliyeitwa kwenda kwenye nchi ya ahadi alitegemewa akae pale amuulize Mungu kwamba mahali hapa njaa imezidi, nifanyeje? Si ndio jamani? Kwa maana Mungu alimuita akamwambia nenda wapi? Nenda Kanaani. Hakumwambia nenda nchi nyingine. Nenda wapi? Nenda Kanaani, na hapo nitakubariki. Lakini njaa ilipozidi, kama mwanadamu anatafuta malisho, akaamua kwenda Misri. Mnafahamu kilichomtokea. Mara nyingine sijui wasomaji wa Biblia wanasemaje, kwa maana unajua alipofika pale ilibidi arudi mapema, sijui alikaa hata muda gani, maana hakukaa muda mrefu sana. Sasa najiuliza mimi, wale ng'ombe waliopeleka Kanaani nani Misri kwenda kupata malisho, waliporudi walikula nini? Kwa sababu bado kulikuwa na njaa. Lakini inaonyesha kwamba alistahili tu kumsikiliza Mungu na kukaa pale Kanaani. Lakini kama baba, kama binadamu yeyote yule, naye anajaribiwa katika imani. Hilo jambo la kwanza. Imani ya pili, jaribu la pili ni kuvunja ndoa yake na Sara. Nakumbuka huyu alifanya mara mbili, eh? Hakutaka kuwa wazi, anasema Sara ni dada yake na ni ndugu yake, akasema dada, lakini ni ndugu yake, na ni kweli alikuwa ni mtoto wa ndugu yake, lakini ni katika kuficha. Sasa sijui watu wanasema ni uongo wa namna gani huo, uongo unaofanana na ukweli, lakini anataka kuficha kwamba sio mke wangu, si ndio? Kwa hiyo alidanganya kama mwanadamu, akadanganya, na unajua yaliyompata kwanza kule kwa Farao, Mwanzo 12 ule mstari wa 12, Farao alitaka kumchukua, lakini baadaye Mungu akampiga. Lakini anakuja kurudia tena, baada ya kurudi anakuta tena na mfalme Abimeleki, naye anasema tena huyu ni dada yangu. Hakuona tatizo alilompata kule Misri, lakini bado anarudia tena uongo ule ule. Na huyu Ibrahimu anaitwa ni baba wa nani? Ni baba wa imani. Lakini hata katika haya yote unamwona Mungu akimtetea. Bwana Yesu asifiwe. Unaona akimpiga Farao, unaona akimpiga Abimeleki. Lakini Biblia inasema ni mtu, ni baba wa nani? Baba wa imani. Sasa mara nyingine wapendwa, unajua hata na sisi tunapita, hatujakamilika bado, na bado imani yetu inaendelea kukua siku hadi siku. Unaweza kukumbuka hata mahali ambapo wewe uliterereka katika imani, lakini Mungu bado ana neema ya ajabu ya kuweza kuturumia na kuturudisha tena. Bado alitembea bado na Ibrahimu na bado akaendelea kumsaidia hata alipofika katika hali ya kutetereka kiimani. Lakini sehemu nyingine unakumbuka pia Mungu alishamwahidi Akamwambia nitakupa mtoto. Lakini tunaambiwa akiwa na miaka 86 alizaa na Hagari. Ukumbuke leo hii ni mtoto akiwa na miaka 75. Miaka kama 12 baadaye, 10 baadaye akazaa na Hagari, mtoto akijakazi. Lakini hapo anaweza kujitetea akasema Mungu akumwambia kwanza kwamba angetoka kwenye viuno vyako. Mara nyingine kuna vitu ambavyo Mungu anatuahidi lakini tunakuwa na mashaka, si ndio? Atakuwa ni huyu au itakuwa ni hiki au itakuwa ni hiki. Alitakiwa amuulize Mungu, hivi unanipa Hagari? Na ndio Hajiri, ninasema Hijiri. Kiingereza anasema ni Hagar. Sasa kwa Kiswahili anasema ni Hajiri, si ndio? Ni Hajiri. Sasa hapo ndipo nilitaka tusimame kidogo tu reflect kwamba ni kweli Mungu anakuwa ametuahidi jambo fulani, au kuna jambo fulani ambalo tunalisikia, lakini tunaingia katika kukata tamaa kabla ya wakati. Naanza kukata tamaa njiani, nimechelewa miaka 10, Mungu ameniahidi, sijaona kitu. Unaanza kujitetea, si ndio? Au tuseme nimesikia kama wasichana wengi na niliwahi kuwasikia wakisema nimekaa namsubiri mchumba hajatokea. Anasema au labda basi nitafute mwanamume niende naye tu. Au kijana amekaa muda mrefu hajapata mchumba, anasema labda ni huyu tu, nimchukue huyu huyu. Lakini huwezi kujua kwamba katika uchaguzi huo ni Mungu anakupa au sio Mungu anakupa. Na hata kwenye kazi, hata kwenye shughuli nyingi, mara nyingine unakuta tunaingia katika mambo ambayo inawezekana sio Mungu ametuandalia katika jambo kama hilo. Lakini tunaona akimchukua Hagari au Hagai Kiswahili. Hii inaonyesha udhaifu wetu kwamba bado sisi hatujatimilika kiimani. Lakini bado hata katika hilo, ukisoma tangu mke wake alipopata huyo mtoto Hajiri, pale mwanzoni alimpenda na Mungu akamwambia, sio kwamba Mungu alimkataza, ila alipofika akaanza kuleta fujo, ndio ikabidi Mungu aingilie kati. Jambo jingine ambalo tunalolikuta, angalau mambo matatu tunaona kama haya yaliifisha imani ya Ibrahimu. Lakini kuna mambo ambayo Ibrahimu alisimamia katika imani, na haya ni mambo ambayo tunahitaji kuyaenzi pia. Kitabu kile cha Mwanzo kule 12 mstari ule wa 4 anasema Mungu alipomwambia ondoka, aliondoka, alitii, pamoja na kwamba hakujua. Na hiyo ndio component ya ajabu sana. Unamwona huyu ni mtu pamoja na mahangaiko yake, lakini Mungu kuna kitu anachokitazama kwa Ibrahimu. Sio kwamba anamuona kama ni mtu ambaye alikuwa hafai, lakini bado alikuwa amebeba kitu cha Mungu kabisa, kwa sababu Mungu alimwambia toka uende katika nchi nitakayokuonyesha. Alikuwa hajajua hiyo nchi ikoje, wala hajui anakokwenda, lakini akatii. Biblia inasema akafanya nini? Akatii, akaondoka kuelekea wapi? Kuelekea Kanaani. Nalo ni jambo ambalo lilimpendeza Mungu. Lakini pia baada ya kuhangaika na Hajiri, Mungu alimtokea tena, tunakumbuka. Akaja akamwambia kwamba mtoto hatatoka, sio Eliezeri ambaye ni kijakazi wako, lakini ni mtoto atakayekuwa kwenye viuno vyako, lakini mtoto atakayezaliwa na nani? Na Sara. Lakini pamoja na kwamba kulikuwa na bado miaka mingi kidogo mbele yake, tangu akiwa na miaka 86 mpaka miaka 100 alafu kuja kupata uzao, kipindi hicho alisubiri mpaka Sara akaja akamzaa Isaka. Bado alikaa katika nini? Katika kipindi cha imani. Lakini baada ya kumzaa Isaka, tunaona hapa akijaribiwa. Na kama kuna mahali ambapo ni pagumu kuliko mahali pote, fikiria Mungu alishasema muondoe Ishmael na walishaondoka. Alafu Isaka yupo na anaitwa ni mtoto pekee kwa wakati ule, mtoto pekee na ni mtoto wa ahadi.
Na alijua ni mtoto mmoja tu kwa Sara, asingekuwa na mwingine, huyo mmoja tu. Jaribu linaingia, alafu anaambiwa mtoe mtoto wako wa pekee unayempenda sana akawe ni sadaka. Hili ndio lilikuwa jaribu linaitwa nifunga kazi. Na nafikiri hapa ndipo imani ya Ibrahimu inapodhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa katika hapa aliambiwa jioni, Biblia inasema alfajiri na mapema akaondoka akamtoa Ishmaeli kwenda kumtoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakusita. Na ndipo lile neno linapokuja ambalo sasa tumelisoma. Kitu cha kwanza ambacho kilimfanya Ibrahimu aweze kujenga imani ni pale kwenye hili neno ambalo tumesoma kwenye kitabu hiki cha Warumi. Akasema aliamini akitarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Aliamini. Alafu alipofikiri hali ya tumbo la Sara na umri wake wa miaka 100, akaamini kwamba Mungu bado anaweza kumpatia mtoto. Alipoamini ile ahadi hakusita, akatiwa nguvu kwa imani, naye akamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto ambazo tunazoziona hapa wapendwa, ni kwamba huyu ni mtu anaitwa Abrahamu, na ni mtu ambaye Mungu alimuita kama anavyotuita sisi wote. Mara nyingine kwa sababu hawa wanaandikwa, lakini kila mtu aliyeko mahali hapa Mungu amemuita kwa namna yake, na kuna namna ambavyo mtu anatembea katika imani, na Biblia inasema kila mtu anacho kiwango cha nini? Kiwango cha imani. Kila mtu anacho kiwango cha imani. Swala ni kwamba ni kwa namna gani unasimama katika imani, na ni kwamba hata pale tunapoanguka au tunapoteremka kiimani, usikate tamaa. Mungu anatujua kuliko tunavyofikiri, na bado anatusaidia hata katika udhaifu wetu. Usije kafika mahali ukasema Mungu hauwezi kufanya jambo fulani. Bado Mungu ana uwezo wa kufanya mambo yote aliyoahidi kwako katika jina la Yesu. Amina. Sasa tunarudi katika hili somo hili la kwetu la imani katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11 na mstari wa kwanza, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Baada ya mambo yasiyoonekana ndio imani. Na kama kuna somo ambalo mimi ninalipenda kuliko masomo yote ni katika somo la imani. Maana mimi nishapita, sema ushuhuda kidogo kwamba nishapita katika changamoto nyingi katika sehemu mbalimbali. Nimewahi kufanya kazi kwenye maeneo hatari hatari kama kule Sudan kaskazini kule ni maeneo ambayo ni hatari. Somalia huku ni maeneo ya hatari. Wakati ule kukiwa Burundi kule nako kulikuwa na maeneo ya hatari hatari. Kongo ni maeneo ya hatari sana. Na pasipo imani hauwezi ukaishi katika maeneo hayo. Imani, neno la Mungu linasema pasipo imani hawezi kufanya nini? Haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani. Sisi tukubaliane, bottom line, pasipo imani hawezi kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Tunaishi kwa imani, utatembea kwa imani, na mbinguni utakwenda kwa nini? Kwa imani. Imani katika Mungu, kutarajia yale ambayo hayawezekani. Mungu anapomchukua mtu kama Yoshua, kati ya vitu ambavyo Mungu anamuita mtu yeyote aliyemchukua, anamwambia uwe na moyo hodari na moyo wa nini? Wa ushujaa. Maana yake uwe na nini? Na imani. Pasipo imani huwezi ukaifanya kazi ya Mungu, haiwezekani. Pasipo imani hauwezi kushinda kitu chochote, haiwezekani. Imani ni kitu ambacho Mtu anapozaliwa mara ya pili, Mungu atampa neema ya kuweza kutembea na kuwa na maisha ya ushindi kwa ajili ya imani peke yake. Kinyume cha imani ni hofu, ni mashaka na roho ya kusitasita. Mungu anasema sina furaha nayo kabisa, sina furaha na roho ya kusitasita. Mimi nikuulize swali, mtu wa Mungu, ni kwa namna gani imani yako imeimarika? Na kama tuna ushuhuda wa namna ambavyo Mungu ametembea na sisi katika imani, kwa sababu hakuna kitu chochote tunaweza kukifanya. Kila kitu tunachokifanya tunatarajia, kila kitu tunachokifanya tunatarajia. Hata tukiondoka hapa leo tunaamini kwamba tutafika nyumbani, si ndio? Unajua imani ni substance ya kila kitu. Maisha yote yako yamejengwa kwenye imani. Ukilala unaamini utaamka kesho. Ukisafiri unaamini utafika. Ukilima unaamini utavuna. Kila kitu ni imani. Sisi ni substance ya imani katika kila kitu ambacho tunachokifanya. Na ukiondoa imani, yanaingia ni mashaka, hata ugonjwa. Juzi na jono ambayo nilikuwa nimeisoma kidogo kuhusu jinsi ambavyo madaktari wanatibu. Kuna vitu kwenye hospitali zinaitwa placebo, si ndio? Ushawahi kusikia placebo? Placebo ni aina fulani ya madawa ambayo si ya kweli, lakini wanampa mgonjwa. Mtu akatengeneza kidonge cha unga wa muhogo, kidonge cha unga wa muhogo, alafu watu wakaingia hospitali wakiwa na vichwa vinauma, alafu madaktari wakampa aspirini ya kawaida, Panadol ya kawaida, wakamwambia hii Panadol itakuponya, lakini wakala hawakupona vizuri, bado vichwa vikaendelea kuuma, maanake wanajua ni Panadol ya kawaida, si ndio? Kesho yake wakaambiwa kwamba sasa tumeleta dawa nyingine ambayo ni nzuri, ukinywa dakika moja tu, dakika moja, hii ni fast reliever, ukinywa tu kidogo, kesho yako umeshapona. Watu wakapewa vidonge vya muhogo, kila mmoja alikula. Baada ya dakika 5 anasema nimesikia kupona. Nimefanya nini? Nimesikia kupona. Ni research ya kweli ambayo imefanyika. Watu wakasema mambo mengi sana tunayokutana nayo kwenye maisha yetu yanatokana na kiwango cha kukosa nini? Imani. Hata afya ni tokeo la nini? Of course kuna magonjwa, kuna maradhi, kuna mamungu na vitu vingine, lakini mara nyingine unapokosa imani, vitu vingi sana vinatushambulia hata kwenye maisha yetu kabisa. Na ndio maana kila wakati tunatakiwa kukiri na kusema kwamba yanawezekana. Kila kitu sema kwamba yanafanya nini? Yanawezekana. Usifike mahali ukakata tamaa. Mgonjwa amefikia mahali anataka kufa, ukafikiri kwamba Mungu hawezi kumponya. Hata siku moja usifikie hapo. Sema huyu mgonjwa atafanya nini? Atapona. Hata Daudi alifikia mahali hapo, anaonja mauti, akasema sitakufa bali nitafanya nini? Nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tungekuwaje, na anasema watu wengi wanaoishi umri mrefu mara nyingi sana ni wale watu ambao ni wakorofi, hawaachiliwi. Yaani mtu mkorofi anasema watu wajeuri, wewe angalie tu, wanaishi miaka mingi, lakini angalia mtu mwenye hofu hofu anakufa haraka. Huo ni ukweli. Kuna vitu ambavyo ujasiri unajenga humu ndani, kujiamini, na kuna namna hizo cells za mwili pia zinajiimarisha na unaweza ukaresist hata kifo kwa ajili ya kusema niko hapa, ni sitakufa, nitaishi. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa hospitali, niko hapa, sitakufa, nitaishi, sitakufa, nitaishi, anang'ang'ana tu, nitaishi, nitaishi, na watu wanaendelea kuishi katika jina la Yesu. Lakini sembuse kama mtu anaweza kusema tu hivyo, mtu ambaye amemwamini Yesu inakuwaje? Anaweza hata zaidi ya hapo. Ili tunapozungumza swala la imani ni kuamini pasipo nini? Mashaka. Neno la Mungu linasema unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Mlima mara nyingi anazungumzia mambo ya majaribu au tatizo kubwa ambalo nafikiri huwezi kulitatua, lakini katika imani unaweza kufanya hayo mambo kwa imani na yakatendeka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tujipe moyo, tukiondoka hapa twende kifua wazi Kwamba kwa kweli tunaweza, tunaweza. Ukisikia madhaifu sema ninaweza. Hali ya uchumi ikiwa mbaya, mwambie Mungu naweza. Ukienda kulima, mwambie Mungu mazao yatatoka. Ukiona ni unyonge, mwambie Mungu nitapata, sitakuwa maskini, sitakuwa kwa kukopesha, nitakuwa kwa kukopa. Mara nyingine tunapojiona, neno la Mungu linasema ajionapo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajua maana ya imani, unapojiona nafsini inatengeneza kitu ndani yako cha kukusukuma kwenda mbele. Siku zote usikae ujione kwamba ni duni, usikae ujione kama ni mnyonge. Siku utakapoona kwamba mimi siwezi, unaondoka. Ninashindwa, unakwenda. Siku zote sema ninaweza, nitatoka hapa, Mungu atanishindia. Ninakumbuka wakati mmoja nilikuwa katika eneo gumu kidogo, na nilifanya kazi moja ambayo iliwaudhi watu wengi. Ni kazi nzuri, lakini inaudhi watu wengi, na nikaachwa peke yangu. Sasa wakati nakaa nafikiria jinsi ya kufanya ile kazi, nitakiwa tu nifanye kazi na watu wengi kidogo, lakini waliposikia hatari ambayo ilikuwepo kwenye ile kazi, wote wakakimbia, wakaniacha. Ikabidi nipambane, na nikasimama nikasema, kama kazi hii naifanya, naifanya kwa uaminifu, na kwamba baada ya hapa jina la Mungu litatukana, Mungu atajitetea mwenyewe. Tukasimama na ile kazi ikaisha kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni hatari ya kuondoa maisha. Lakini mimi nataka nikwambie, unaposimama kama unafanya kitu kwa uaminifu mbele za Mungu, pasipo mashaka Mungu atakupigania tu. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini lazima uamini kwamba Mungu anaweza. Ibrahimu akasema, akategemea, akaamini mambo kwamba Mungu anaweza kufanya yale mambo yanaweza kufa. Anaweza kufanya mambo ambayo yanaonekana hayawezekani, bado yakaweza kufanya nini? Yakawezekana. Kumbuka alipokwenda kumtoa Isaka, kama kuna kipimo cha imani, na ndipo hitimisho ninapotaka kusema pale, mahali ambapo Ibrahim anaonekana ni baba wa imani na kusimama katika imani ni katika kule kumtoa Isaka. Wewe fikiri, Ibrahim hakuamini kwamba Isaka atapotea. Kwa nini? Alisema Mungu hawezi kutoa gharama kubwa namna hii ya kunipa Isaka, halafu katika uzee na katika hali ya mwili huu ambao umeshachoka na kuharibika, anipe huyu mtoto halafu aninyime kabisa. Hilo liliingia kwenye kichwa chake, akasema Mungu hawezi kufanya hicho kitu. Aliingia katika ile kwamba Mungu kama amenipa anaweza. Hata huyu aliamini kwamba kuna namna Mungu atamfufua. Mungu anaweza kumfufua huyu mtoto. Na ndio maana pale ambapo Isaka anamuuliza, Baba, kuni tunazo, moto tunao, kondoo wa kuchinjwa yuko wapi? Sikiliza majibu ya Ibrahimu. Anamwambia Bwana atajitwalia kondoo. Na inatokea hivyo kwamba Bwana anafanya nini? Anajitwalia kondoo. And by the way, alitolewa pale kwenye mlima Moria. Na ni mahali pale pale ambapo Yesu alisulubiwa. Coincidences hizi sio kwa bahati mbaya, zinakwenda kwa sababu Ibrahim alikuwa ni type ya Mungu na Isaka alikuwa ni type ya Yesu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo haya mambo yanafanyika. Lakini kwa kumwamini Mungu pasipo mashaka kwamba Mungu aweza kunipatia Isaka mwingine, na akamtoa yule mtoto pasipo kusita, Biblia ikasema akahesabiwa nini? Katika kumwamini Mungu akahesabiwa haki. Nikwambie mtu wa Mungu, usikubali kuzuiliwa na vitu vinavyotuzunguka, lakini tukubali kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kila jambo. Na Biblia inatuambia hakuna jambo gumu asiloliweza. Inawezekana unapita kwenye changamoto za magonjwa, changamoto za mahitaji mbalimbali, au changamoto labda za kutokuwa na kipato. Mwamini Mungu.
Lakini ufanye kazi. Kila kitu utakachofanya, amini kwamba Mungu atakitenda, na hamna kitu ambacho kinamshinda Mungu asiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Mungu awabariki. Asanteni.